Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Oktoba 3 ya mwaka 2018, Jumatano nzuri kabisa mtazamaji wa MCL Digital. Karibu sana kwenye MCL Magazetini. Hii ni nafasi pekee ambayo unaipata ya wewe kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tuna magazeti mawili. Gazeti ni Mwananchi, lakini gazeti la Kiingereza la Thecitizen, ambayo haya yamesheheni habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, biashara pamoja na zile za michezo. Utafahamu kwa ufupi tu kile ambacho kimeandikwa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kuhusiana na Benki ya Dunia kuinyima Tanzania msaada wa shilingi bilioni 112 ambayo ilitakiwa kuutoa kwa nchi ya Tanzania, na sababu zao kubwa ni kuhusiana na maboresho ya sheria ya takwimu nchini, ambao wamedai kwamba hawajaridhishwa na maboresho hayo na wanazidi kufuatilia zaidi sakata hilo la sheria ya takwimu Tanzania. Habari nzima ipo kwenye Mwananchi la leo, lakini habari ya pili ni mtandao wa wizi wa mitihani Tanzania, huu hapa utauangalia kwenye Mwananchi. Kumbuka jana NECTA imetangaza kufuta baadhi ya mitihani ya shule ya msingi darasa la 7 kutokana na wizi au udanganyifu wa mitihani. Utafahamu mtandao huo mzima wa wizi wa mitihani kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari ya tatu, tupo bado pale Ukerewe, kisiwa cha Ukara. Utafahamu mengi zaidi yaliyojiri pale, na habari yake kubwa leo Mwananchi wameandika mapya ya Ukara yazidi kuanikwa. Utafahamu zaidi kilichoandikwa kwenye Mwananchi kwa kulinunua gazeti lako na kujipatia habari hiyo. Habari nyingine ambayo tunayo kubwa ni tozo ya maziwa, tozo mpya hii ya maziwa yanayotoka nje ya Tanzania ambavyo itakavyogharimu watumiaji wa maziwa haya. Kwa takwimu ambazo zipo ni kwamba maziwa haya yatapanda bei maradufu kama tozo hizo zitaanza kutumika, kutokana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutangaza rasmi kwamba kuna kanuni mpya ambazo zitafanya tozo ya maziwa kupanda na yatawagharimu walaji pia wa maziwa. Utaisoma kwenye Mwananchi habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini pia kwenye Mwananchi katikati pale kuna jarida lako la siasa leo, utafahamu mengi mno yaliyojiri kwenye siasa leo. Kwenye gazeti la Thecitizen leo habari pia ni nyingi na nyingi ambazo zimeandikwa ni kuhusu biashara na vitu vingine, lakini habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele leo ni kuhusiana na msaada ambao Tanzania imeupata kutoka Umoja wa Ulaya, msaada wa shilingi bilioni 265, na huu umeletwa mahususi kwa ajili ya kuendeleza kilimo Tanzania. Utasoma ni msaada wa aina gani umetolewa na masharti yake yakoje kwenye Thecitizen. Lakini habari ya pili ni wazazi kushtushwa na NECTA kufuta mitihani ya baadhi ya shule nchini. Jana kama Mwananchi walivyoandika, pia kuna baadhi ya shule ambazo zimefutiwa mitihani yao na itapaswa kurudiwa. Sasa wazazi mbalimbali wamezungumzia sakata hilo na jinsi lilivyowashtua, utaisoma kwenye Thecitizen. Lakini habari ya tatu ambayo tunayo ni uchambuzi sasa mahususi ambao pia kwenye Mwananchi ipo, lakini hapa kuna uchambuzi wa kanuni mpya za Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusu tozo mpya za maziwa yanayotoka nje. Maziwa haya ya unga na yale ya maji, tozo mpya ambazo zitafanya sasa gharama za maziwa kupanda maradufu. Utasoma uchambuzi mzima kibiashara kwenye gazeti lako la Thecitizen la leo. Kwenye habari za michezo bado tupo kwenye mjadala mzito kuhusiana na mchezo wa Jumapili baina ya Simba na Yanga ambao ulimalizika kwa kutokufungana. Mjadala mzito umeendelea kuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao walionekana kuonyesha vipaji vikubwa sana. Na kwenye Mwananchi la leo limemwangazia Paul Godfrey ambaye huyu ni beki wa klabu ya Yanga ambaye mchezo wa juzi ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza katika michezo mikubwa ya Simba na Yanga nchini. Ni kijana mdogo lakini ameonyesha uwezo mkubwa na aliweza kumkaba Shiza Ramadhani Kichuya akashindwa kabisa kufanya makeke kwenye uwanja. Na Mwananchi la leo limeandika uchambuzi kuhusiana na beki huyo mdogo na jinsi gani ambapo alionyesha uwezo wake mkubwa, na ikiwa ni mara ya kwanza kwenye mchezo ule. Utaisoma, amehojiwa pia, amezungumza jinsi alivyojipanga na jinsi ambavyo ataendelea kujipanga kwenye michezo ambayo inafuata. Habari ya kimataifa ambayo tunayo leo, michuano ya UEFA Champions League inaendelea na leo ni Barcelona na Tottenham Hotspur, ambapo kocha wa Tottenham Hotspur amezungumzia mchezo huo na kusema kwamba anaifahamu vizuri Barcelona, mfumo wao wa wachezaji, kwa hiyo hakuna kinachomsumbua kutoka kwenye mchezo huo. Na utaisoma pia uchambuzi wa mchezo huo kwa ujumla kwenye Mwananchi, lakini Thecitizen pia la leo.
Hayo ni machache ambayo tunayo kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen, lakini pia unaweza kununua magazeti haya mtaani kwako popote pale alipo ukajisomea habari hizi kwa undani, na zinapatikana pia kwenye mitandao yetu ya kijamii na website zetu. Kwa habari hizo unaweza kuzipata kwa undani zaidi, lakini pia ni kushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa habari hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.